Wacha tu nikwambie ukweli, hakuna pombe huwa tamu kama ile pombe ya asubuhi. Umelala usiku mzima kama ume blackout, usingizi ikapotea around hapo kitu kama 4 a.m. Na club inafunguliwa saa ngapi? 5:30. My friend, hizo 1.5 hours kabla uende kutoa lock, utateseka hapo. Sasa ndo mtu sikiaga ni kama kichwa inaenda kuruka, so many thoughts hapo, ka depression kana kugonganga ka true, unaanza kukuwa na shakes, unajipata una sweat. Eh? And before we continue, allow me to introduce myself. I go by the name Stamminah Gusto, Omoisiomove Esimba. Make sure ume subscribe to this YouTube channel, and the most important thing, make sure ume select your bell button so that anytime na upload a new video ukuwe notified. Let's continue. And that's why unapataga mtu ametoka kwa nyumba 5:30 or even 5, anatoka tu nje aende kwa hiyo club angoje ifunguliwe. Ile wakati wale makamagera wanaenda kutoa lock, si unajua wale watu waga wanajazanga matatu, lazima waga wamechapa kitu kabla wafanye wera. Wengi wao wanakuwaga wamekata maji. Unaenda unangoja nao hapo hivyo kabla hiyo club ifunguliwe, alafu unasema nikatie kanusu, kanekwa kwa glass hivi. That first shot, we inakupatianga thrill ingine, adrenaline rush ingine kwa body yako, unasikianga dopamine tu hiyo level imehit yani mara moja, alafu una feel ni kama brain yako imejumpstartiwa, ni kama mwili yako yote imekuwa refreshed. Alafu unaambia mtu ati asende kwa club asubuhi. Do you know vile huyo mtu alikuwaga ako kwa hiyo nyumba, alikuwa anangoja tu hiyo club ifunguliwe, ile wakati alijipata usiku usingizi imeisha. Ah, wacha niwaambie kitu moja. Alcoholism, alcohol addiction, it is the worst thing yenye hata singeweza wishia my worst enemy mpate. Mi ni ule mtu nilikuwa ninatoka kwa nyumba ile wakati naona watu wamepanga line pale kwa stage wanangoja matatu, watu wako busy, ule jamaa wa gazeti anakimbia na magazeti akiuza kwa magari. Sa ile ma school bus zinapita zinapeleka watoto shule, na mimi niko kwa njia, naelekea wapi? Naelekea kwa club na hata haijafunguliwa. My friend, I couldn't survive without that substance. Na ndio maana nikikuja hapa niwaambie, alcohol is brewed in hell. It is the devil's concoction. Mnafaa tu mnisikie. The first step towards kuescape addiction ya pombe ni hii hapa hivi. First of all, cut off those useless friends. Unaona mabeshte wako ama beshte kuinfluencingi mnakata maji. Kuna beshte wako tu mmoja, niko sure akikupigia tu simu unajua hapa tu ni sherehe, unajua tu hii lazima itaend up si kupatana na kukunywa pombe. That one friend mcut off. Haijalishi hata kama atasema siku hizi umekuwa mtiaji. Kuwa mtiaji. Mimi kukuwa mtiaji na kuitwa mblena imenisaidia, health yangu imerudi fiti, focus iko fiti, napatia attention watu wenye wako close to me, wenye wanamean kwa life yangu, my relationship na watu wenye wanamean pia zimerudi zikakuwa fiti, wera na chapa fiti, procrastination imekatika, niko na mental clarity. Ah, nikikwambia the advantages of quitting alcohol, manze, tutaongea hadi kesho. The second thing, hiyo place unaishi, kama unaweza, tafadhali toka. Toka hiyo place, kwa sababu hiyo place bado ama beshte wako anaweza kukuaccess, or rather hiyo place unaishi iko karibu na hizo mapabo endaga, hizo ma wines and spirits. Ukichange environment pia mindset yako waga inabadilika kiplani, my friend. It is not easy. Mi najua hiyo journey haikuwagi rahisi, because kumbuka hii ni substance yenye ulikuwa umezoea, ilikuwa na kukeep going. Without it body yako haingeweza function, but trust me, with time uta overcome hizo withdrawals. Although zinakuanga punishing, usiku utakuwa unashindwa kudoze manze, usiku utakuwa una sweat, unajikunakuna, utakuwa unaona nightmares. My friend, itafika time mpaka utakuwa unafanya nini, una get hallucinations ukitembea, na uko awake, eh? Itafika place pia appetite nayo itapotea. That is your body reacting because ulikuwa umezoea hiyo substance, but with time itaisha. Inakanga kitu kama mwezi moja hivi, 3 weeks. Usijidanganye urudie hiyo tei useme ai, nime give up, because most of us sioga tuna give up ingi hiyo time hizo withdrawals zinakuwa so brutal. Na ubaya ni nini? Ukirudi tena unarudi ni kama umerudi square one. Mm? Sasa unaichapa kwanza na double cause unaanza kujiconvince wallahi kitu, hakuna vile ningeweza kumake it without it.
But angalia saa hii, angalia saa hii place hiyo pombe imekufikisha, imekudestroy job yako, imefanya hadi ukakosana na bibi yako ama bwanako, imekuharibia relationship yako na watoi wako, imekuwastia finances zako. Eh? And worst of all, imekufanya ukajipata kwa mangori za ufala. Maybe ulikuwa unatembea usiku ukapatana na wezi wakakugonga wakakuibia, or maybe sasa imeanza kuaffect health yako. Mi nakushow hakuna benefit ya kukunywa pombe, hakunaga flex, tei sio form. Na wacha nisikudanganye, itafika time fulani uta relapse. Unaweza kuwa umepiga miezi kama 3 strong fiti tu, even 1 year, even 3 weeks, alafu kiu fulani na kugonganga, unajua leo lazima nikachape, na unaendaga hapo kwa hiyo Wines and Spirits unachapa, unasema acha nikunywe tu kanini kamoja tu, kakuonje kamoja. Hiyo kuonje moja inakuaga fiti, unasikiaga ah, hata mwili yangu ni healthy, kumbe naweza withstand hii kitu. Na hii kitu inafanyikaga mostly after umemaliza kitu kaa 3 weeks, 3 months ama 6 months, hata ama 1 year. Una feel ah, wacha nijicongratulate, una feel excited, umefikisha hizo siku zote bila tei. Unaona hiyo kucelebrate ndio inafanyanga watu wengi wana relapse. Ukidhani sasa naweza control hii tei, si best yangu so and so aga nakata maji na bado maisha yake waga inaendelea vifiti, pia mi naweza kuwa kama yeye. Hapana. There is a reason why you stopped drinking in the first place. There is a reason why ulianza hiyo sobriety journey in the first place. It's because ilikulemea. So stick to that sobriety journey. Haijalishi kama ume relapse. You pick up your broken pieces and continue. You are not starting over again. Unaendelea. Kama ulikuwa umemaliza 3 weeks na umerelapse, umechapa wiki moja mfululizo, pick up your broken pieces. Shetani anataka ubaki hapo chini ukijiblame, ukikuwa na shame, so that ujiharibu forever. And remember ile kitu mwisho nataka nimwambia, the Bible says when a demon is cast out, inaendaga pale kwa semi-arid areas. Ikikosa rest inasema wacha nirudi back to the host, ile place nilikuwa naishi. Ikirudi kwa hiyo place ipate hauna Jesus ndani yako, inaita 7 more powerful demons zinakuja zinaishi ndani yako, na sasa zinakuwa stubborn kabisa. And that's why unapataga sele mtu ana relapse, unapata unakunywa even worse kuliko vile ulikuwa unakunywa before. Those are demons. And another thing nataka ni kuadvise is this: kindly accept Jesus as your savior. Ukisha invite Jesus kwa heart yako, ile wakati demon ya alcoholism, hiyo kiu inakuja, hizo covenants, hizo altars, hizo spells zenye ulirushiwa ukuwe mlevi hadi maisha yako ishe. Wakati hizo demons zinakuja zikipata Jesus ndani yako, oi, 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 zinatoka mbio ingine mbaya. And that's why I advise you guys, always know that hakuna mtu mwenye atakushindia hii vita except God na kuhave Jesus in your heart. Staying sober is a daily struggle. It is a daily battle. Ukimaliza 1 week, celebrate. 3 weeks, celebrate, congratulate yourself. Utastukia umemaliza 3 months, 1 year. Hivo hivo tu ukiendelea utajipata umestay out of alcohol forever. Kama una watch hii video na uko na glass kwa mkono yako, uko kwa club, chukua hiyo glasi yako, enda umwage hiyo tei nje, enda pale kwa counter, lipa bili yako na usiwahi rudi nyuma tena, usiangalie nyuma tena. Kama una watch hii video na uko kwa keja yako, uko na mzinga, haijalishi ni pesa ngapi, hapo kwa wine bar yako kwa keja, chukua hiyo mzinga na uende uimwage kwa sink, kneel down na uambie God, forgive me my sins, na useme Jesus, I accept you in my life, write my name in the book of life. God, tafadhali nitoe in the book of death, ninakuaccept na unisaidie kupigana na hii vita ya alcoholism, any form of addiction. It's only Jesus mwenye anaweza kusaidia, mwenye anaweza kupigania hii vita. And if you're watching this video, maybe your brother, your sister, someone close to you, your son, your daughter, ana keep on fighting this alcoholism, ana keep on quitting akirelapse, na ungependa mtu amwongeleshe, make sure umecall namba yenye narun hapa hivi. I will talk to him or her. I normally charge a very small fee. And remember, you can't heal what you don't reveal. God bless you.
Stamminah Gusto. Oh na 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 na.
Hey, yo, Red Sea.